Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Naitwa Edwin Lindege, IT Manager wa Global Publishers na mratibu wa shindano la social media za Global Publishers. Jambo moja tu ambalo limeniweka leo mbele yako ni kukutangazia mshindi wa simu mpya kabisa aina ya Tecno Camon X au CX, ambapo shindano hili tumelianza tangu Krismasi na mwaka mpya, ambapo kipindi cha Krismasi tumetoa zawadi tofauti tofauti kwa followers wetu, lakini pia kwenye kipindi hiki cha mwaka mpya tumekuja na simu mpya aina ya Camon CX kama unavyoiona hapa. Kwa leo tamtangaza mshindi wa shindano hilo. Kwa hiyo kitu ambacho walitakiwa followers wetu kukifanya, ilitakiwa tu kuingia kwenye Instagram page yetu au kutufollow kama hujafanya hivyo. Then kulikuwa na swali ambalo ulitakiwa kulijibu. Baada ya kujibu una like na kucomment, lakini pia unaacha hashtag ambayo unaandika install Global Publishers app. So watu wengi wamejitokeza kufanya hivyo. Tunashukuru followers wetu wengi sana, wengi sana, kumekuwa na mwitikio mkubwa, kwa hiyo tunawashukuru sana. So tunachoenda kukiangalia sasa hivi ni jinsi gani tutaweza kumpata mshindi ambaye leo ataondoka na simu mpya kabisa aina ya Camon CX au Tecno Camon CX kutoka kampuni bora ya simu za kisasa ya Tecno ambayo inapatikana takribani nchi nzima Tanzania na nje ya nchi. So kinachofuata sasa hivi ni kuangalia maswali ambayo tulikuwa tumeyaweka kwenye page yetu ya Instagram kama unavyoiona. Swali la kwanza ambalo lilikuwa linauliza ni kapo gani ya mastaa ilikuwa gumzo kwa mwaka. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tunakuja kuingia sasa kumtafuta mshindi. Kwa hiyo tutachezesha draw ya kwanza, draw ya pili, draw ya tatu, draw ya nne na draw ya tano. Kwa hiyo kila draw moja tutapata mshindi mmoja. Kwa mshindi wa draw ya kwanza, draw ya pili, draw ya tatu, draw ya nne na draw ya tano. Alafu mshindi mmoja mmoja kutoka kwenye kila draw tutakuja kuwaweka na watacheza sasa draw ya mwisho ambao ni finali. Washiriki ambao wamekizi vigezo ni hawa. Tunaanza na draw ya kwanza, tunayaweka kwenye draw ya kwanza. Tunachezesha draw kama ifuatavyo. Arustiki ndo mshindi wa draw ya kwanza. Then tunakuja kumtafuta sasa mshindi wa draw ya pili. Na mshindi wetu Jane Montenegro 95. Kwa hiyo huyu ni mshindi wa draw yetu ya pili ambaye anakuja kuchezesha draw ya tatu kama ifuatavyo. Tunachezesha, tafuta mshindi wetu wa draw ya tatu ambaye ni anatumia jina la Shawainat Ali. Kwa hiyo draw ya nne kama inavyoonekana, tunatafuta mshindi wa draw ya nne. Na mshindi wetu wa draw ya nne anaitwa V Miungua. Kwa hiyo baada ya kuingiza kwenye draw ya tano, tunamtafuta mshindi wa draw ya tano ambaye sasa huyu ataenda kuungana na wenzake wanne, watakuwa watano. Huyu anaitwa ni Briti 59. Sasa baada ya kuwapata washindi watano kwa kila draw moja, tunaenda kuchezesha fainali ambao kati ya hawa watano sasa mmoja wapo ndiye atakayeibuka na hii simu. Tunachezesha draw ya fainali. Na mshindi wetu ni Briti 59. Huyu ndiye ameibuka mshindi wa simu Tecno Camon CX. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online, unaweza kuona ni jinsi gani shindano hili limechezeshwa katika mfumo ambao ni wa wazi. Jina ameingizwa kwenye draw ya kwanza, Draw ya pili, draw ya tatu, draw ya nne na mwisho draw ya tano, ambapo washindi wote kutoka kwenye kila draw moja wameingizwa kwenye fainali na amepatikana mshindi ambaye ataondoka na hii simu. Ni simu ya kisasa kabisa ambao kama nilivyoelezea jana ina uwezo mkubwa. Ukiwa na hii simu unaweza kuingia Global TV Online, kupakua na kuinstall app yetu ya kisasa ya Global Publishers ambayo inapatikana kwenye Android kupitia Play Store. Kwa wale wanaotumia iOS, iPad, iPhones wanaweza kupakua app ya Global Publishers kupitia App Store. Jambo moja tu ambalo napenda ni kusihi mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV Online na mitandao ya Global Publishers kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, website ya www.globalpublishers.co.tz. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kwa story za mastaa, exclusive interviews, habari na matukio yote ya kijamii ambayo yanatokea papo kwa hapo. Global TV Online inakuwa inarusha live, lakini pia jambo jingine la msingi, Global TV Online inapatikana kwenye app yetu mpya ya Global Publishers. Kwa hiyo ukipakua hiyo app utakutana na vitu vingi sana zikiwemo hadithi na simulizi za mtunzi mahiri Eric Shigongo, ambapo hadithi hizo ziko kwenye mfumo wa vitabu, lakini pia ziko kwenye mfumo wa sauti. Sisi tutahakikisha kila siku tunakupa kile ambacho wewe unahitaji. Mshindi ambaye ni brity59 anachotakiwa kukifanya ni kuwasiliana na sisi kupitia namba ya WhatsApp ambayo ipo kwenye maswali yetu, pia kuingia akatuandikia message kwa kutupatia namba zake za simu ili tuweze kuwasiliana naye na tumpe utaratibu ni jinsi gani zawadi yake atakabidhiwa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.